Sasa ukimtizama Samia ni kiongozi ambaye kwa wanaomjua hana uamuzi na mengi anayoyafanya hayatokani na uamuzi wake. Wasaidizi wake wengi wanakwambia anafika kwenye briefings akiwa mbele yao wateule wake, hana kitu ambacho yeye ameshakisimamia, anakuja kuwategemea wao ndio wamsaidie kuamua. Wateule wanamuongoza kufikia uamuzi na kumlisha uamuzi na kwenda kuutekeleza. Yeye huishia kuambia, haya ndugu zanguni, nendeni mkatekeleze hayo mlosema. Mmoja wa wateule wa Magufuli ambaye hakuridhishwa na mashinikizo ya Rais Magufuli akaomba kujiuzuru. Rais Magufuli akakataa na akamfukuza. Amesema mahali fulani, akasema hivi, JPM alijua namna nzuri ya kutumia vyombo na wateule wake. Wanaojua vizuri suala la kesi ya Freeman Mbowe sasa hivi hii ya ugaidi hii ambayo wamembambikia, suala hili lilianza zamani kwa Rais JPM. Baada ya kuwa wamemkosakosa kumfunga, wakamfunga, wananchi wakamtoa, wanausalama wakapanga namna ya kumrudisha lile genge ambalo JPM alikuwa analitumia kuumiza watu. Wakampelekea ushauri JPM, mapendekezo kwamba tumbambikie Mbowe kesi ya ugaidi. JPM aliwagombeza na kuwadharau, akamwambia hamfikiri sawa sawa, kwa maana alisema hata mahakimu wananichukia. Wanausalama walirudisha ripoti ile kabatini. Sasa cha ajabu ni kwamba ripoti ile ile ambayo wanausalama waliletwa kwa Magufuli akaifukuza kuhusu Mbowe yule yule, ilipoletwa kwa Rais Samia, kwa sababu hakuwa na plan, kwa sababu anasubiri wamwelekeze, wamshauri, yeye awambie nenda mkatende, yeye akashangilia tu na kuagiza itekelezwe, na vyombo vimetekeleza na kuongeza mambo mengine zaidi ili kumkomoa rais mwenyewe, kwa sababu na mwenyewe hajui kwamba ndani ya watu wake wa karibu kuna migogoro mingine, wengine wanamkubali, wengine hawamkubali. Afisa mmoja Mtanzania aliye katika ubalozi wa Marekani nchini Tanzania anasema kuwa katika ziara ya naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani alivyokuja hivi juzi, Rais Samia aliagiza vyombo vimwandalie ripoti ya uchunguzi wa kesi ya Mbowe kwa hofu kuwa mgeni yule angeweza kuuliza. Vyombo vilimletea Samia orodha ya kesi alizowahi kushtakiwa Mbowe badala ya kuleta ushahidi ambao ameomba. Rais Samia alilalamika na kudai aletewe ripoti yenye maelezo kamili, lakini mpaka anakutana na mgeni, vyombo vya usalama vilishindwa kumpatia ushahidi wa kesi hiyo dhidi ya Mbowe. Ili kuhakikisha rais hapokei ushauri wowote kutoka kwa watu wasiotakiwa na vyombo, taarifa zilizopo ni kwamba tayari amebadilishiwa namba ya simu ili baadhi ya watu wasimfikie. Halikadhalika, makamu wa rais na waziri mkuu nao wamebadilishiwa namba za simu ili wasitumiwe kumbadilisha rais mawazo. Kwa hiyo wana namba nyingine za nyongeza ambazo wanazitumia kwa kazi. Kwa sababu hiyo tu ya kujaribu kumfanya rais asifikike kirahisi. Kwa ukichunguza, kimsingi rais yuko chini ya udhibiti mkali, ni kama ametekwa, ili kuhakikisha kwamba anawasikiliza wanausalama hao tu. Na kwa sababu yeye hana uamuzi, watamletea maamuzi yao, atayasikiliza, atawaruhusu, atayatekeleza, lakini mengine yanamwangusha. Rais amedanganywa mno kuhusu swala la Mbowe sana, hadi mwenyewe akasema uongo wa wazi katika mahojiano na BBC, uongo unaodhalilisha polisi na mamlaka ya urais na rais mwenyewe.
Na hii inatokana na minyukano ya kisiasa ndani ya chama chake, makundi ya wanaomkubali na wasiomkubali, mashabiki wa JPM ambao walikerwa mno na hatua alizochukua ndani ya siku 100 za kwanza, watu wanaotaka urais na wanadhamiria yeye awe rais wa muhula mmoja, na wale wenye ukakasi na rais mwanamke wanaotaka ashindwe mapema kwa kurudia makosa yale yale yaliyomfanya JPM anuke. Ndio hawa wanaompatia Samia ushauri wa kijinsia, wakitaka achukue hatua kali ili kuonyesha kwamba anaweza, na kwamba wanaomkosoa wanafanya hivyo eti kwa vile yeye ni mwanamke, eti mbona hawakufanya hivyo wakati JPM yupo. Sasa naye bila kujua dhamiri zao na dhamira zao anajimaliza mwenyewe kwa kuwasikiliza na kuyatekeleza. Na hapo sasa ndipo swali linapozidi kukolea. Je, yeye na Magufuli ni kitu kimoja? Rais Samia Suluhu aliwahi kusema kwamba yeye na hayati Rais Magufuli ni kitu kimoja. Wapo watu ambao waliyabeba maneno hayo kama yalivyo, lakini wengine waliyatafakari na kuyachambua. Ukitizama baadhi ya mambo mazuri ambayo Samia ameyatenda ndani ya siku 100 za kwanza, unaweza kusema kwamba yeye na Magufuli ni kitu kimoja. Na ukimhukumu kwa yanayotokea sasa ambayo yanafanana na Magufuli au yanaendana na kile ambacho Magufuli alikuwa anafanya, jumuisho la haraka haraka ni kwamba yeye na Magufuli ni kitu kimoja. Wapo ambao kwa sasa wanaamini kwamba Samia ni mbaya kuliko Magufuli na wana sababu. Kuna mmoja ambaye anasema hivi: madai kwamba Samia na Magufuli ni kitu kimoja hayana ukweli wowote. Unachosema ni kwamba alichonacho yeye na Magufuli kwa usawa ni kwamba alishuhudia na wakati mwingine alilazimika kushiriki mambo maovu ya Magufuli, lakini kwa haiba na utendaji kazi hawa ni watu wawili tofauti, na eneo kuu linalowatofautisha ni uwezo wa kufanya uamuzi. Ukimtizama vizuri Magufuli alikuwa na anafanya uamuzi katika mambo mengi mabaya. Mambo mengi mabaya aliyotenda ni kwa sababu ya hulka yake binafsi, na yapo mazuri kadhaa aliyafanya kwa bahati mbaya, kwa sababu kwa hulka yake unajua mtu mwovu kutenda mambo mema si kawaida. Na katika yote aliyotenda alihakikisha kwamba anawasimamia wateule wake kuyatekeleza hata kama walikuwa hawayataki.